Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kama sikia masahaba walikuwa na desturi ya kuipokea Ramadhani miezi 6 yake, ulikuwa ukitizama maisha ya masahaba hayana tofauti miezi 6 kabla ya Ramadhani na miezi 6, hawana tofauti. Yupo katika Ramadhani, huyu sasa hayupo katika Ramadhani. Yeye ni waombe ndugu zangu, msipaswe sasa Ramadhani ina alivyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama Muhammadun illa rasul kad khalat rusulu afa imata au qutilan qalab ala aqabikum wa man yanqalib ala, malizeni aya, wama Muhammadun illa rasul. Muhammad hakufa, hakuwa chochote, bali alikuwa ni mjumbe wa Allah wa Ta'ala. Mungu anauliza kwa taubihi, hivi akifa tokea nyie rudi kule dhulumu Mwenyezi. Jamaa, Ramadhani inaondoka na Ramadhani hii ni sasa na Ramadhani zilizopita. Hivyo baada ya Ramadhani hii utarudi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwaka huu kama nilivyosema, iwe ni Ramadhani ya Ramadhani zote zilizopita huko nyuma. Niwatajia neno la Imam Ibn Taymiyyah, anasema al-ibratu fi kamali an-nihayati la fi nuqsani al-bidayati, mazingatio ya maisha katika kukamilisha mwisho mwisho yale mapungufu ya mwanzo. Ramadhani hii iwe ya kukamilisha tulivyozipita Ramadhani nyingi. Mimi peke yake na Ramadhani karibu 40 nazijua mwenyewe, bali insanu ala nafsihi. Ramadhani hii kidogo ni nakazana, najua na wenzangu mmeiva sana, semeni inshallah. Ramadhani hii ni Ramadhani zote huko nyuma. Al-Imam Hasan al-madhi, jana ishapita, walmuammalu ghaibun, na kesho ni bahati mbaya, hatujui tupo au hatupo. Fa anta fi saati allati anta fiha, wewe upo katika saa hii ya sasa, izingatie. Kwa hiyo Ramadhani ya mwaka jana ishapita, Ramadhani ijayo hatujui kama tutaingia au tuingii. Ng'ang'ania.